Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikilize neno la Mungu na tafakari ya Dominika ya Kupaa Bwana. Wapendwa wa familia ya Mungu, leo ni sherehe kubwa, sherehe ya kupaa Bwana. Mara baada ya kumaliza utume wake hapa duniani, Bwana wetu Yesu Kristu anapaa, anarudi kwenda kwa Baba. Kwa muda wa miaka 3 alikuwa pamoja na wafuasi wake akifanya utume, akihubiri habari njema, akiponya magonjwa na wote waliokuwa na shida na udhaifu mbalimbali. Yesu anawaachia mitume wake kazi hii, kwamba walipaswa wao pia kuwa mashuhuda wa mambo yote ambayo Yesu aliyatenda wakati alipokuwa pamoja nao hapa duniani. Yesu akitambua kuwa kazi aliyowaachia mitume wake haikuwa kazi rahisi, anaahidi kuwaletea zawadi, yaani Roho Mtakatifu atakayewaimarisha na kuwafundisha yote. Kwa hiyo ndugu zangu, leo tunasherehekea hasa ushindi wa Kristu anayerudi kwa Baba baada ya kuikamilisha vema na kwa uaminifu mkubwa kazi ya ukombozi wa wanadamu. Tunasherehekea ushindi wa Kristu baada ya mateso na kifo na ufufuko wake. Kupaa Bwana na Pentekoste kunaonyesha kuanza kwa kanisa na utume wake rasmi, kwamba ni baada ya Yesu kupaa mbinguni ndipo anawatumia mitume wake zawadi ya Roho Mtakatifu anayewaimarisha, nao wakaanza kwa nguvu kuwa mashuhuda wa Kristo kila mahali. Katika Dominika ya leo tunamshukuru Kristo ambaye kwa uaminifu mkubwa alikubali kazi ya Baba ya kumkomboa mwanadamu. Tuombe nasi neema ya kupokea wito wa Mungu wa kuleta ukombozi kwa wengine. Tumwombe Roho Mtakatifu atupe nguvu daima ya kuendelea kuwa mashuhuda wa ufufuko wa Kristo tunaposubiria tumaini lenye heri na ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni katika kukamilisha kwa uaminifu utume aliyotuachia Kristo na kuwa mashuhuda wa ufufuko wake, kila mmoja wetu atapata nafasi ya kukaa pamoja na Yesu kule alipo baada ya maisha yetu ya hapa duniani. Masomo yetu katika Dominika ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya kwanza hadi 11.
Kitabu kile cha kwanza nilikiandikia Teofilo, katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliyowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyouhusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohane alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo uliporudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, ninyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, na tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, Enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mliyomuona akienda zake mbinguni. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Kwa kelele za shangwe Bwana, kwa sauti ya baragumu. Mungu amepaa kwa kelele za shangwe Bwana, kwa sauti ya baragumu. Enyi watu wote, pigeni makofi, mpigieni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe. Kwa kuwa Bwana aliye juu mwenye kuogofya ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote. Mungu amepaa kwa kelele za shangwe Bwana, kwa sauti ya baragumu. Mungu amepaa kwa kelele za shangwe, Bwana kwa sauti ya baragumu. Mwimbieni Mungu, naam imbeni. Mwimbieni mfalme wetu, naam imbeni. Mungu amepaa kwa kelele za shangwe Bwana, kwa sauti ya baragumu. Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote. Imbeni kwa akili. Mungu awamiliki mataifa. Mungu ameketi katika kiti chake kitakatifu. Mungu amepaa kwa kelele za shangwe Bwana, kwa sauti ya baragumu. Mungu amepaa kwa kelele za shangwe Bwana, kwa sauti ya baragumu.
Somo la pili, waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya kwanza aya ya 17 hadi 23.
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na wa ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Somo la Injili ni Injili ya Marko sura ya 16 aya ya 15 hadi 20. Karibuni tusikilize somo la Injili takatifu. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Utukufu kwako ee Bwana.
Yesu alionekana na wale 11 akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu wapendwa, somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume ni hosia wa Yesu kwa mitume wake kabla hajapaa kwenda mbinguni. Katika hosia huu Yesu anawaambia mitume wake kuwa walipaswa kuhubiri habari njema duniani kote. Walipaswa kuwa mashuhuda wa mambo yote walioyasikia na kuyaona kutoka kwa Kristo. Kristo anawaahidia Roho Mtakatifu atakayewaimarisha na kuwakumbusha yale yote ambayo aliwafundisha wakati alipokuwa pamoja nao. Ndugu zangu, katika somo hili la kwanza tuna mambo mawili ya kujifunza. Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu ndiye anayetuimarisha katika ushuhuda wetu kwa Kristo. Baada ya Yesu kufufuka katika wafu, alikaa na mitume wake kwa takribani siku 40. Ilikuwa ni muda wa kutosha. Yesu alijidhihirisha kwao mara kwa mara walipokuwa katika kuumega mkate na katika kusali, akiwaondolea hofu na mashaka yao ya kwamba ni kweli amefufuka, nao walipaswa kuwa mashuhuda wa mambo hayo. Yesu alitambua kuwa kwa nguvu zao na akili zao wenyewe wasingeweza kuyafanya hayo, na hivyo anawapa ahadi ya Roho Mtakatifu atakayewaimarisha na kuwafundisha na kuwapa uwezo wa kuwa mashuhuda wa ufufuko wake duniani kote. Ndugu wapendwa, sisi pia hatuwezi kuwa mashuhuda wa ufufuko wa Kristo kwa nguvu na uwezo wetu sisi wenyewe. Roho Mtakatifu aliyewaimarisha mitume ndiye anayetuimarisha sisi pia. Ni Roho Mtakatifu tuliyempokea kwanza kabisa katika ubatizo wetu, na pili tukaimarishwa kwa mapaji yake kwa sakramenti ya kipaimara. Ni Roho Mtakatifu anayewasha moto wa imani, matumaini na mapendo ndani mwetu, ili sisi tuweze kuwa mashuhuda wa ufufuko wa Kristo kwa maneno na matendo yetu. Roho Mtakatifu anatupa nguvu ya kuishuhudia imani yetu hata katikati ya mateso na magumu, katikati ya hofu na mashaka, katikati ya magonjwa na kifo. Yesu anatuimarisha nasi hatuhofu lolote. Ndugu zangu, tujiulize leo, nguvu yetu ya kuendelea kuamini tunaipata wapi? Je, yajapo mateso, kufeli, misiba, hasara na magumu katika utume wetu, kushindwa katika mipango yetu mbalimbali, je, bado tunaamini nguvu ya Mungu iliyo ndani yetu kwa njia ya mapaji ya Roho Mtakatifu? Yanapokuja magonjwa, ni mara ngapi tunapata ujasiri wa kutafuta ufumbuzi sahihi wa mambo hayo? Mara ngapi tunayumba kiimani kwa kuamini nguvu za watu zaidi kuliko nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu? Tunamshukuru Kristo ambaye ametupa ahadi aliyotuahidia, ahadi ya Roho Mtakatifu anayetufundisha, anayetufariji na kutuimarisha ili tuendelee kuwa imara katika ufuasi wetu. Ndugu zangu, jambo la pili, tunajifunza kwamba utume wetu ni kuwa mashahidi wa Kristo. Ndugu wapendwa, tumefundishwa tangu Dominika ya kwanza ya Pasaka mpaka leo maisha ya mitume kabla na baada ya ufufuko. Kristo mara kadhaa amejidhihirisha kwa mitume wake, anaondolea hofu na mashaka, na kazi anayowapa ni kwenda kutangaza furaha ya Pasaka, kwamba Kristo amefufuka, nao ndio walipaswa kuwa mashuhuda wa mambo hayo. Akijua kuwa peke yao hawawezi, anawapa Roho Mtakatifu kama tulivyokwisha kujifunza, ili awaimarishe na kuwatia nguvu katika kumshuhudia. Ndugu wapendwa, sisi kila mmoja wetu aliyebatizwa anatumwa na Kristo kuwa shahidi wa ufufuko wake.
Sisi sote kwa njia ya ubatizo wetu ni mitume wa Kristu, na hivyo tunao huo wajibu wa kuwa mashuhuda wa Kristu kwa mwenendo wetu wa maisha, kwa maneno yetu, kwa matendo yetu na kwa mahusiano yetu kati yetu sisi na sisi kwa sisi na kati yetu sisi na Mwenyezi Mungu. Tunapaswa kutoa ushuhuda wa yale tunayoyaamini na tunayotendewa na Kristu. Ushuhuda kwanza kabisa ni ushuhuda wa mateso, kifo na ufufuko wake, yaani kuishi daima maisha ya Kipasaka kwa kujitoa sisi sadaka kila mmoja kwa ajili ya uzima na uhai wa wengine. Ndugu zangu, tunapaswa pia kutoa ushuhuda wa yale yote tuliyotendewa na Kristu: upendo usio na mipaka, furaha isiyo na mipaka, amani, upatanisho na msamaha, uhuru kutoka utumwa wa dhambi na mauti. Lakini pia tunapaswa haya kuyashirikisha kwa wengine. Ndugu zangu, tujiulize kila mmoja, mwenendo wangu wa maisha unanitambulishaje mbele za watu kwamba mimi ni shahidi wa Kristu? Maneno yangu na matendo yangu yanawagusaje watu wengine kuonja upendo na furaha ya Kristu mfufuka? Je, namna yangu ya kupokea mateso na magumu inanionyesha kuwa mimi ni Mkristu? Ninaunganishaje changamoto zangu, mateso na mahangaiko yangu na magumu yangu na sadaka ya Kristo? Je, kwangu msalaba una maana gani? Je, nipo tayari kuifia imani yangu kwa Kristo? Na ni mara ngapi ninaweka vinyongo na visasi, ninafunga moyo wangu kutokuwa tayari kusamehe na kuwapenda wengine kama Kristo alivyonipenda na kunisamehe mimi bila mipaka? Ndugu zangu, leo kila mmoja wetu ajitafakari ni kwa jinsi gani maisha yangu na yako yanamshuhudia Kristo, tukikumbuka kuwa tayari Yesu ametupa kila nyenzo tunayohitaji ili kuweza kumshuhudia kwa ulimwengu mzima. Ametupa Roho Mtakatifu na bado ameahidi kukaa nasi mpaka utimilifu wa dahari. Ninashindwa nini na ninakwama wapi katika kumshuhudia Kristu? Ndugu zangu, somo la Injili linatoka katika Injili ya Marko sura ya 16 aya ya 15 hadi 20. Ndugu wapendwa, katika somo la Injili takatifu, Yesu baada ya kumaliza utume wake hapa duniani alipaa kwenda kwa Baba. Hili tunakiri katika kanuni ya imani yetu. Akapaa mbinguni na ameketi kuume kwa Baba. Kupaa mbinguni kwa Bwana wetu Yesu Kristu ni hitimisho la kazi ya utume wake hapa duniani. Ni hitimisho, lakini sio mwisho wa kazi hiyo ya ukombozi wa mwanadamu. Licha ya kwamba yupo mbinguni katika utukufu wake, bado ameahidi kuwa pamoja nasi mpaka ukamilifu wa dahari. Baada ya Yesu kupaa, tukumbuke Injili ilikuwa haijakomaa bado, lakini ilikuwa ni lazima kwamba ihubiriwe ulimwenguni kote, kazi iliyoendelezwa na mitume na inayoendelezwa hadi sasa na kila mmoja wetu aliyembatizwa. Ndugu zangu, nguvu ya kuhubiri Injili, kubatiza na kuwafanya watu kuwa wanafunzi, mitume waliipata kutoka kwa Kristu baada ya Pentekoste walipompokea Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, katika somo hili la Injili tuna mambo manne ya kujifunza. Jambo la kwanza, Kristu mfufuka anaendelea bado kujidhihirisha kwa wanafunzi wake. Ndugu zangu, Yesu baada ya kufufuka alijidhihirisha mara nyingi kwa wanafunzi wake wakiwa katika kusali na katika kuumega mkate. Alikaa nao kwa muda wa siku 40 baada ya ufufuko wake. Ni muda wa kutosha, akiwaondolea hofu na mashaka, akiwaandaa kupokea zawadi ya Roho Mtakatifu ili wakawe mashuhuda wake ulimwenguni kote. Katika Injili ya leo, Yesu anawatokea kwa mara ya mwisho kabla ya kupaa kwenda kwa Baba. Ni dhahiri walikuwa bado katika kusali na katika kumega mkate, ndipo Yesu anaendelea bado kujidhihirisha kwao. Ndugu zangu, Yesu anajidhihirisha kwetu pia kama alivyojidhihirisha kwa wanafunzi wake. Anajidhihirisha kwetu kwa njia ya neno lake na sakramenti zake. Tukibaki katika kuungana naye kwa njia ya sala na kwa kushiriki kila mara Ekaristi Takatifu, atajidhihirisha kwetu. Atatupa furaha na amani na atatupa nguvu ya kuendelea kuamini. Kila mmoja wetu anaalikwa leo kujenga urafiki na Kristo mfufuka kwa njia ya sala.
Tunaposali tunamwalika Yesu rohoni mwetu, tunamwalika Yesu katika familia zetu, tunamwalika Yesu katika jumuiya zetu, tunamwalika katika maeneo yetu ya kazi, na humo atajidhihirisha kwetu na atadhihirisha kwetu mipango yake juu yetu. Fundisho la pili, Kristu anawatuma mitume wake. Baada ya kujidhihirisha kwao, Yesu daima alikuwa na jambo la kuzungumza na mitume wake. Tumeona kwa nyakati mbalimbali alipojidhihirisha kwa mitume wake, hali akijua kabisa kwamba walikuwa na hofu na mashaka, aliwaambia kila mara, amani iwe kwenu. Lakini mara hii anapojidhihirisha kwa mitume wake, hali akijua pia kuwa ni muda wa kupaa kurudi kwenda kwa Baba, anawapa mitume wake utume ambao kimsingi ndio utume wa kanisa, ndio utume wetu kama Wakristo hadi leo hii. Anawatuma mitume wake waende ulimwenguni kote wakaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Ndugu wapendwa, Yesu anapojidhihirisha kwetu ana jambo anasema na sisi kwa ajili yetu, lakini pia kwa ajili ya wengine. Anatutumia sisi katika kuendeleza kazi yake ya utume hapa duniani, kazi ya kuendelea kila siku kuleta ukombozi kwa mwanadamu. Mitume wanatumwa kwenda kuihubiri Injili kwa kila kiumbe. Ni wajibu mkubwa wa kwenda kutangaza furaha ya Kipasaka kwa watu wote. Ndugu wapendwa, sisi tuliobatizwa tukaimarishwa na Roho Mtakatifu kwa sakramenti ya kipaimara, tukumbuke daima wajibu huu mkubwa wa kuwa shuhuda wa ufufuko wa Kristo. Kumbe mitume walipewa tayari utume wa kufanya. Hawakwenda tu kuhubiri mambo yao, wala hawakuongelea juu ya habari zao, wala kutafuta faida zao, bali walipaswa kutangaza habari za Kristo mfufuka ili watu wengi waamini na wabatizwe. Yesu ametupa tayari mambo ya kuhubiri, ametupa tayari content, nayo ni Injili. Tunaalikwa leo kutokujihubiri sisi, ili hali Yesu alishatupa kazi ya kufanya. Mahubiri yetu na utume wetu ujikite zaidi katika kuwaleta watu wengi zaidi kwa Kristu kwa njia ya kuwahubiria neno la Mungu na kwa njia ya sakramenti za kanisa. Jambo la tatu, Yesu anawapa uwezo mitume wake. Yesu anawapa mitume wake nguvu na uwezo wa kuweza kufanya vyema kazi ambayo anawatuma kwenda kuifanya. Nguvu hiyo, kama nilivyotangulia kusema, mitume waliipata kutoka kwa Kristo mwenyewe. Anawapa nguvu ya kuponya magonjwa, anawapa nguvu ya kutoa pepo, lakini pia anawakinga na hatari mbalimbali wanazoweza kukutana nazo katika utume wao, hasa hila na mitego ya mwovu Shetani. Anawapa pia nguvu ya kuponya magonjwa. Haya yote ni kutuonesha kuwa Kristu bado yupo katikati yetu. Ndugu wapendwa, nguvu yetu ya kumtangaza Kristu tunaipata wapi? Yapaswa kuwa ni nguvu na uwezo tunaoupata kutoka kwa Kristu mwenyewe. Nguvu na uwezo anaowapa mitume ili waweze kuendeleza kazi yake hapa duniani ndiyo nguvu hiyo hiyo tunayopokea sisi kwa njia ya Roho Mtakatifu. Tutambue nguvu hiyo iliyo ndani mwetu na kila mmoja apate ujasiri kwamba Kristu yupo pamoja nasi akiambatana nasi katika utume wetu hadi atakaporudi tena. Je, nguvu zangu na mamlaka ya kumtangaza Kristu nimeyapata wapi? Siku hizi ndugu zangu, shetani anafanya kazi kwa namna ya ajabu. Anatumia watu, anatumia pia vitu katika kutupotosha na kutuangamiza sisi. Wapo watu wengi leo wanaoibuka na kusema wanaponya magonjwa, wanafufua wafu, wanatenda miujiza, lakini hawahubiri habari ya mateso na msalaba. Kristu alishinda kifo na msalaba, lakini hakukwepa kifo na msalaba. Akitukumbusha nasi pia kuwa katika kutenda utume wetu wa kumtangaza, tukubali uhalisia wa mateso na msalaba. Ni katika kutenda kazi yake kwa uaminifu ndipo tutaweza kuzaa matunda mengi. Tutafundisha na tutawabatiza watu wengi kuwa wafuasi wa Kristo. Mitume wa Yesu baada ya Yesu kupaa wanarudi Yerusalemu kwa furaha na uweza wa Kristu unadhihirika juu yao kama Kristu alivyokwisha kuwaahidi. Ndugu zangu, jambo la mwisho, kupaa kwa Yesu mbinguni kunatuhakikishia kuwa nasi pia baada ya maisha haya tutaungana naye.
Kristo anavyopaa kwenda mbinguni, anawaambia wanafunzi wake kuwa anakwenda kuwaandalia makao ili alipo yeye nao wawepo. Anatuandalia makao ili nasi baada ya maisha hapa duniani tuweze nasi kuungana naye na kumuona uso kwa uso katika uzima wa milele. Kuungana kwetu na Kristo, ndugu zangu, kunategemea namna tutakavyokuwa waaminifu katika kuuishi vyema Ukristo wetu. Namna gani tutaishi maisha ya ushuhuda, namna gani tutawagusa watu wengi kwa mtindo wetu wa maisha, namna gani tutawavuta watu wengi kwa njia ya neno la Mungu na kwa njia ya sakramenti za kanisa. Ndugu zangu, somo la pili kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso. Mtume Paulo anawaombea Wakristo wa Efeso wapate kuelewa mafumbo ya imani yaliyotendwa na Mungu kwa njia ya Kristo. Anawaombea Waefeso mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, anawaombea roho ya hekima na ufunuo ili wazidi kumjua Mungu. Bila hekima na ufunuo wa kimungu hatuwezi kamwe kumwelewa Mungu. Hekima ya kimungu ndiyo inayotusaidia kutofautisha kati ya ufunuo wa kimungu na ufunuo wa kibinadamu. Sisi tunahitaji sana hekima ya kimungu. Kuna nyakati katika maisha yetu tukisukumwa na hekima ya kibinadamu, tunahangaikia mambo ya kibinadamu zaidi ambayo mara nyingi hayana tija na faida kwa uongofu wa roho zetu, kama vile madaraka, umaarufu, fedha, mali na anasa mbalimbali za ulimwengu huu. Wapo watu wengi pia wanaotupotosha kwa kutokuongozwa na hekima ya kimungu. Ndugu zangu, kwa kukosa hekima na ufunuo wa kimungu, watu wengi wamekuwa wakiibuka na kupotosha watu kwa kufundisha mafundisho yasiyo ya kimungu na kuwapoteza kondoo wa Mungu. Wanatumia maandiko matakatifu kupotosha watu. Ndugu zangu, bila hekima na uwezo kutoka juu, hatuwezi kutambua hila za mwovu shetani anayetenda kazi ndani ya watu. Jambo la pili, Mtume Paulo anawaombea mioyo yao itiwe nuru. Ndugu zangu, sisi nasi kama Paulo anavyowaombea Waefeso kwamba mioyo yao itiwe nuru, tunapaswa nasi kumwomba Mungu aiangaze mioyo yetu. Mioyo yetu ikiangazwa, tutaweza kutambua